Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku hii hapa tena tumekutana mimi na wewe kuendelea kujuzana masuala yanayohusu kuedit. Katika upande wa kuedit siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza picha au kubadilisha picha yako kuja katika mfumo wa cartoon inayoitwa Ghibli. Umekuwa ukiziona sana hizi picha zikiwa zina trend katika mitandao ya kijamii, watu wakiwa wana edit, wanatengeneza mfumo huu wa hizi picha. Sasa leo nataka nikuelekeze kutengeneza hizo picha. Mtandao ambao unatumia kutengeneza ni ChatGPT. Kama haujui jinsi gani unaweza ukapata ChatGPT, hii ni application ambayo inapatikana katika Play Store pamoja na App Store. Katika Play Store yako ingia, kisha search ChatGPT. Itakuja hiyo application, kisha utaidownload na kuinstall katika simu yako. Baada ya app ya ChatGPT kuingia katika simu, utaifungua ili kuanza kuitumia. Hii ni application ya bure kabisa, hautahitajika uweke gharama yoyote ile ambayo inaweza ikakufanya wewe uwe unachajiwa kila wakati. Kwa hiyo itakapokuwa imefunguka katika menu hiyo simu, kwa chini kabisa kuna option mbalimbali. Kuna option ya kwanza kabisa ambayo ukibonyeza hapa, eneo hili linakuwa lina alama ya plus au kujumlisha. Kwa hiyo utakapoingia hapo, utaenda katika faili zako za picha na utachagua picha ambayo unataka kuibadilisha kuja katika mfumo wa Ghibli style. Na ili ChatGPT iweze kutengeneza vizuri hiyo style ya Ghibli, inatakiwa uweke katika format ya GPT 4.0. Huwaga inakuwa ni default, kwa hiyo kama utaikuta hivyo basi iache hivyo hivyo, usibadilishe na kisha endelea. Ukishaibonyeza hiyo picha, ikishakaa eneo hilo la ChatGPT, utaenda sehemu ya kuweka prompt au kuandika. Utaandika make this photo to Ghibli style, au unaweza ukaandika make my photo become anime style by Ghibli. Kisha utabonyeza sehemu ya kuaccept ili ianze hiyo process ya kubadilisha. Sasa itachukua muda wa sekunde chache tu, baadaye itakuletea hiyo picha yako ikiwa imebadilishwa kuja katika mfumo huo wa Ghibli na ikiwa ina muonekano mwingine tofauti. Unaweza pia ukaandika maneno haya na ikaleta aina ya Ghibli style ya hiyo picha yako. Make this photo to Disney style, make this photo to Avatar style, make this photo to cartoon style, make this photo to file take style. Na matokeo yake yakaja ya Ghibli style ya aina tofauti tofauti. Katika kubadilisha picha zako kuja katika aina hiyo ya muonekano wa Ghibli au style zingine ambazo nimekuelekeza hapo, huwa inafanyika katika GPT au ChatGPT Plus au ChatGPT Pro. Kwa hiyo ukiwa unatumia free, kuna idadi ya picha ambazo utaziweka au utazitengeneza kuja katika mfumo huu wa Ghibli. Zinaweza zikawa ni 23 per day au hata 20 per day. Kwa hiyo ukiona kuna limitation usije ukashangaa. Yes, na hivyo ndivyo unavyoweza kubadilisha picha yako kuja katika aina hiyo ya katuni ambayo inaitwa Ghibli, ambayo sasa hivi ina trend sana duniani, watu wakiwa wanabadilisha picha zao kuja katika aina hiyo ya muonekano. Nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi kutoka hapa vinavyohusu masuala ya teknolojia. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.